Siku kubwa kabisa hii kwa mashabiki wa klabu ya Simba leo tarehe 19 mwezi wa 9, ambapo ilikuwa ni siku yao katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo ni Simba Day. Shughuli ikipambwa na burudani za hapa na pale, wasanii kama Marioo ni miongoni mwa watu waliotumbuiza Whozu na kuhudhuriwa na watu mbalimbali katika uwanja huo ambao ulikuwa umejaa, yani packed kabisa mapema tu. Viongozi mbalimbali, kwa mfano Jokate Mwegelo pia alikuwepo kuangalia kile kilichoendelea na vitu kama hivyo. Lakini pia pamoja na burudani hiyo, mwishoni pale imechezwa mechi ya kirafiki baina ya Simba pamoja na klabu ya TP Mazembe. Bahati mbaya ni kwamba mpaka full time inafika ni kwamba TP Mazembe ndio wamekuwa mabingwa, wameibuka na ushindi kwa bao 1-0. Kupitia peji yao ya Instagram, Simba wameandika mechi ya kirafiki dhidi ya TP Mazembe imeisha. Tutawalipa ikitokea tumekutana kwenye ligi ya mabingwa Afrika, ambayo Simba peke yetu ndio tunawakilisha nchi. Hashtag Simba Day 2021, hashtag nguvu moja. Pamoja na hayo yote, Azam TV wamerusha live matangazo haya ama Simba Day kupitia TV yao. Kile ambacho nataka nikufahamishe ni kuhusiana na hii hapa kamera ambayo unaiona, na especially hii hapa lens unayoiona katika ikiwa imekaliwa na huyu mpiga picha ama cameraman wa Azam. Lenzi unayoiona iliyofungwa hapo mbele inaitwa Canon UHD Dig Super 90 Broadcast Lens with Semi Servo Controls, au unaweza ukaita tu ni UHD Dig Super 90. Bei yake sio ya mchezo mchezo, ambapo inauzwa kwa dola za Kimarekani 188,030, ambayo hii ukigeuza kwa shilingi za Tanzania ni zaidi ya shilingi milioni 435. Unaona eh? Lenzi peke yake kama ambavyo unaiona hii hapa, hiyo ndo bei yake. Sasa imagine Azam kuhakikisha kwamba wanarusha matangazo vizuri, kuwa na engo zote zinazotakiwa katika mechi za mpira. Wanahitaji kuwa na lenzi ngapi ambazo zimefungwa katika kamera ngapi? Of course wanaweza kawa nazo 5, 7 na kuendelea. Zitatakiwa ziwe nyingi sana kuhakikisha kwamba wana capture engo zote muhimu. Sasa hiyo ni lenzi peke yake ndio inauzwa bei hiyo. Na vipi kamera yake? It's even more, yani ni zaidi hata ya hiyo. Sasa you can imagine ni uwekezaji wa kiasi gani ambao Bakhresa kupitia Azam ameweka katika televisheni yake ama katika vifaa vya kurushia matangazo ya mpira, ligi kuu soka hapa nchini Tanzania pamoja na michezo mingine. Lenzi hii ndio kama unavyoiona hii hapa ni website ya Canon ambayo ni mabingwa kabisa kutengeneza kamera. Hapa of course hawajaandika bei, lakini wameeleza tu specifications na kwamba ni kitu gani ambacho nakipata kupitia lenzi hii. So hii lenzi bwana haiuzwi hivi kwa sababu tu ya mbwembwe ama vitu gani. Ina kazi kubwa sana. Ina uwezo mkubwa mno wa kuzoom pale ambapo mechi inaendelea. Ina zoom kwa mara 90 kama ambavyo wameandika hapa ni 90x zoom, kwa maana ya unamvuta mtu kwa mara 90 na unampata, na kiwango chake ni kuanzia milimita 90 mpaka 810. Wanasema ni up to 1620 millimeters, kwa maana ya uwezo wake ni mkubwa sana wa kuvuta kitu ambacho umekilenga kukileta kionekane vile vile pasipo kupoteza quality. Nikueleweshe kwamba pale ambapo unapokuwa tu na simu yako ya kawaida, si ndio? Labda una Samsung, una Tecno, una Infinix, upo katika tukio. So unapokuwa na zoom mara nyingi tunaona ile quality inapotea, au sio? Of course kwa simu kubwa kama iPhone ambazo zina 4K, maana yake zenyewe uwezo wake kidogo mkubwa. Lakini sasa kwa uwezo wa hii lens, maana yake ni kwamba unaweza ukavuta mtu yuko mbali mno. Labda tuseme goli la mwisho ama upande mmoja wa goli na upande wa pili wa goli, golikipa unamvuta anajaa vizuri kabisa pasipo kupoteza ile quality. Ama labda Katika purukushani pale kwenye mpira, then lens ile ambayo ipo katika upande wa pili wa goli kuangalia upande mwingine wa goli, basi unavuta vinavyoonekana pale vikajaa kwenye screen pasipo kupoteza quality, kwa sababu uwezo wake ni 4K, maana ya kwamba ya uwezo mkubwa zaidi wa kupata resolution na mwonekano wa picha katika kamera. Kwa hiyo maana yake ndio hiyo kwamba inaweza kuchukua vitu vya mbali na vikaonekana vizuri pasipo kupoteza quality. Ndio maana hapa wanasema kwamba cover wide spaces like large sports arenas with a single lens thanks to the wide focal range. Uwezo wake wa kuvuta vitu kwa mbali ni mkubwa zaidi. Unaona? Kwa hiyo hii ni lens ambayo vifaa ama kamera za Azam ndio wanazitumia, na ndio hii hapa ambayo leo katika Simba Day wamekuwa wakitumia kurusha matangazo haya. So unaona ni namna gani ambavyo Azam wamewekeza katika vifaa kwa ajili ya kufanya kazi yao. Just imagine milioni 435 au na zaidi. Mimi nikipata hiyo yenyewe peke yake, maajabu nitakayofanya hapa SNS yatakuwa ni ya aina yake. Lakini just imagine hiyo ni lenzi peke yake ndio ina gharama hiyo. Je, vifaa vingine ambavyo anavyo, kamera zake, hizi rigs ambazo zinaongozana na kamera yenyewe, kwa sababu vifaa hivi vya kuambatanisha, maana hili ni zito, hili kamera lazima lifungwe katika hivyo vifaa, tripods hizi ambazo ni kubwa sana, uwezo wake, na zenyewe lazima ziwe zina gharama kubwa. Hapo sijazungumzia vifaa vingine kama gari kwa ajili ya kufanyia broadcasting, wanaita OB van, lile gari kubwa kabisa ambavyo vifaa vyake vinakuwa mle ndani, ambavyo vina pick hizi kamera na kurusha matangazo kwenye transmitter na kuelekea huko katika transmitters za kurusha matangazo kwenye TV. Unajua teknolojia kama ilivyo, au sio? Kwa hiyo kiukweli kabisa ndio maana unaona Azam wamewekeza pesa nyingi sana pia hata katika ligi kuu, lakini vile vile hata katika vilabu vya soka hapa katika ligi kuu Tanzania bara, jinsi ambavyo wamemwaga hela katika vilabu vyote vinavyoshiriki. So ni uwekezaji mkubwa sana, na unaona kwamba Bakhresa mwenyewe ambaye ndio mmiliki wa kampuni ya Azam ana mzuka mkubwa sana, yani ana passion na soka, na ndio maana amemwaga pesa nyingi sana kuwekeza katika upande huu hapo. Kama ulikuwa ufahamu, basi ndio hivyo, ujue kabisa kwamba vifaa vinavyotumika kurusha matangazo ya mpira na ukaona ile HD ile, basi ujue kwamba ni pesa nyingi sana imewekezwa hapo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.